Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Naitwa ACP Akama Mohamed Shaban, ni staff officer Songwe. Kama mnavyojua, tuko kwenye wiki ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Sisi TPF Net mkoa wa Songwe tumejumuika na vikosi vingine mkoa wa Songwe kama magereza, tumejumuika na fire, uhamiaji. Leo hii tarehe 1 mwezi wa 3 tumekuja kutembelea hapa magereza ya Mbozi, tumekuja kuwatembelea wafungwa wanawake. Lengo la kuwatembelea ni kuwafariji, lakini si kuwafariji tu peke yao, lakini kuwapa elimu. Kwa hiyo kama mnavyoona tuko na zimamoto. Zimamoto wameeleza huduma zao pamoja na kuwa wafungwa, lakini bado wanahitaji kujua huduma zinazotolewa na zimamoto. Lakini vile vile tumekuja na wahamiaji, wamekuja kutoa taaluma au huduma wanazozitoa. Lakini vile vile tumekuja na JKT, lakini pia polisi sisi tumepata kutoa elimu ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Sisi kama idara ya uhamiaji tumeshirikiana na majeshi mengine leo kuja kutoa elimu kwa masuala mbalimbali, lakini sisi kama idara tuna huduma ambazo tunatoa. Moja ni kutoa vibali vya safari, passport, lakini kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya ni kuwapa elimu watuhumiwa na wananchi wote kuhusu kampeni yetu tunayoendelea nayo kama idara ya uhamiaji kuhusu Mjue Jirani Yako, kwamba hata kama watakapotoka mahali hapa wakirudi nyumbani wakapata kuwajua watu ambao wanaishi nao, kuwatambua ili kuzuia matendo ya kiuhalifu kama kuwahifadhi wahamiaji haramu.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumekuja kutoa elimu zaidi kuhusiana na kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto. Jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji lengo lake kubwa ni kuokoa maisha na mali pale inapotokea dharura au majanga ya aina yoyote.
Sisi katika jeshi letu huwa tunapokea vijana mbalimbali wa kujitolea na mujibu wa sheria. Pia tumekuja kuungana na majeshi mengine katika kuadhimisha maadhimisho ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8. Kwa hiyo hapa tumekuja kuwaona na wafungwa na kuleta misaada mbalimbali.
Tunawashukuru sana kwa zawadi walizoleta. Tunawashukuru pia kwa elimu walioitoa kwa wahalifu wetu na kwa faraja kubwa ambayo wameileta, na pia kwa kuchagua kuja gereza Mbozi. Pia tumepata nafasi ya kuonesha bidhaa zetu ambazo zinafanywa na wahalifu gerezani, kwa kuwa sisi tunatekeleza jukumu la kufanya urekebu kwa wahalifu ili wakitoka waende wakawe raia wema.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.